Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Zari, timu Hamisa Mobetto. Mimi leo bwana nataka ni dili na hizi timu mbili hizi. Timu Zari nimeshakuletea vitu vyao ambavyo wamevizungumza, na sasa hivi hapa tuko na timu Hamisa Mobetto, na wao pia tuweze kuona vitu gani ambavyo wamevizungumza kwa upande wao. Na hapa bwana, siku ya jana Hamisa aliweza kuposti zilikuwa ni picha pamoja na video za yeye pamoja na mtoto wake Dylan wakisherehekea kwa pamoja birthday party ya Dylan, ambako Dylan alikuwa alitimiza miaka 7 tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa hivyo siku ya jana tarehe 11 Hamisa ndo akaamua kuposti picha pamoja na video za yeye pamoja na mtoto wake wakiburudika, wakifurahi hiyo birthday ya huyo dogo Dylan. Kwa hivyo timu Hamisa wamekuja na kuposti hizo picha, alafu nakuja na kusema Hamisa na lastborn wake wakaweka makopakopa kama yote. Siamini kama Dylan katimiza miaka 7. Hizi siku zinaenda jamani, kama jana vile. Miaka 7 ya kutikisa taifa. Miaka 7 ya kutikisa taifa. So manake hawa hapa timu Hamisa wanasema Dylan kafikisha miaka 7 zote ni anatikisa tu taifa tokea amezaliwa. Dylan ni anatikisa tu taifa. Leo kafanya hiki, kesho kutwa Dylan hivi, Dylan mara vile, Dylan baba sijui Dylan kafanya fanyaje. Kwa miaka 7 ni anatikisa tu taifa. Huyu akaja akasema huyu mtoto ni mama yake mtupu, hajaacha kitu hadi taya kazichukua kwa mama yake. Kazi ipo hapo baadaye kwa fansi kwamba hapo baadaye kwa fansi kuwatuliza mawifi zake, kwamba kazi ipo hapo baadaye kwa fansi kuwatuliza mawifi zake. Na zile swaga za usijali wifi, wewe ndo anakupenda na wewe ndo anakukubali, na wewe ndo tunakukubali nyumbani, zitakuwepo nyingi za kutosha. Pia akaja akasema kwamba wenye kaka ndo tulivyo ama. Pia akaja akasema kwamba ndo zetu hizo tunafanyaga, kwamba ndo zetu hizo tunajifanyaga, wewe ndo kila kitu kwa kaka, wewe ndo tunayekujua wifi yetu, hao wengine hatuwatambui. Kumbe pia akaja akasema kwamba kwani huyo mtoto kazaa na nani? Huyo akaja akasema kazaa na baba yako. Akaja akasema kweli umejua kumkera. Kwanza kwamba jamani, si mtu anauliza kwa nia nzuri tu, sio kwa nia mbaya. Kwa sababu kwamba Hamisa ana watoto wazuri sana na ni watulivu sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa kweli na sio kwa Mondi, kwamba na sio wa Mondi kabisa, kwani hafanani hata chembe na Diamond Platnumz. Pia akasema kwamba huyu naye anatembeleaga upepo, yani kila Mondi akiposti watoto wake na yeye anaposti ili kujitia huruma. Huyu dada bwana anapenda kiki kweli kweli. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Hamisa kila anapomuona Diamond Platnumz kafanya kitu na watoto wake basi na yeye anafanya hivyo hivyo ili kujitirisha huruma. Hapa naona watu wamemshambulia kweli kweli huyu aliyesema hivyo. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema very handsome boy, kwa sababu kwamba mimi nampenda Hamisa, acha tu. Akasema kwamba happy birthday Dylan, kipenzi chetu, handsome boy. Akasema kwamba yani nawapenda hawa watu, kwa sababu kwamba very handsome boy. Akaja akasema kwamba kwa mbali mtoto ana sura ya Esma. So huyu hapa anasema Dylan ukimwangalia kwa mbali mtoto ni ana sura ya Esma, kwa karibu ana sura ya nani? Okay. Yakaja sasa pia kwamba angekawishi na Katifa ile mijusi wala kwamba angekawishi na okay, by the way anasema kwamba ungekawishi na Katifa ile mijusi wala usingepungukiwa na chochote. Anasema acheni kubagua, hawa watoto ni wote, ni wetu wote. Akaja akasema pia kwamba mimi ndo Mtanzania pekee nisokuwa na UTI. Do, huyo ameshakomaa. Na huyo akaja akasema kwamba labda baba yako wewe.
Sio wangu mimi. Mtu kauliza kwa nia nzuri tu, unaleta shobo. Anasema nyie ndo wale mnaowahi kwamba mnaowahi kuachika. By the way, huyu hapa anazungumzia ile comment aliyosema hivyo huyu mtoto Hamisa amezaa na nani? So watu wakaanza kumtukana, wasema mara baba yako, mara sijui nini. So hapa anasema kwamba labda baba yako wewe ndo kazaa na Hamisa. Anasema wewe sio kwamba na sio wa kwangu. Mtu nimeuliza tu kwa wema, kwa nia nzuri, alafu unaleta shobo. So huyo pana yeye pia hata kama anasema ameuliza kwa nia nzuri, lakini hilo swali lake ni tata. Anajua kabisa watu walivyo na hasira. Alafu wanasema eti mtoto kazaliwa na nani? Pia akaja akasema kama Mondi hamlei tumpe mwanetu Aziz Ki, au unaonaje Hamisa? Una kidoti mguuni kwa sababu kwamba Prince Dylan is all grown, God's beloved child. Happy birthday Dylan. Mashallah, Mungu amemkuza. Alama ya Hamisa ni kidoti cheusi mguu wa kulia. Kama unaamini gonga like hapa. Allah akujalie wewe na mwanao maisha yalojaa mafanikio. Nakupenda sana we dada, ila ndo hivyo. Da babake mwimbaji huyu macho yake kwenye football kwamba da baba yake mwimbaji huyu kwamba baba yake mwimbaji huyu macho yake kwenye football. Sasa bravo bravo. Mashallah amekuwa handsome boy wetu. Huu ugomvi sasa jamani. Jamani kamekuwa ongera sana Hamisa. Happy birthday Dylan, handsome boy. Mama Dylan tunakuomba Snapchat jamani, kwani bado uko likizo? Wow, handsome boy kamekuwa umekuza kivutio. Happy birthday little boy. Kumbe naye Chabol. My loves, miguu ya Diamond Platnumz jamani, ila wanaume wana dhambi sana.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.